Wazalishaji wa miti ya Krismasi nchini Ubelgiji wanatatizika kushangilia msimu huku wakipambana na athari za gharama kubwa za nishati na mfumuko wa bei unaochochewa na vita nchini Ukraine.
Production, oui, les coûts de production.
Ndiyo, gharama za uzalishaji hapa mwaka 2022 zimeongezeka kwa sababu nyingi, iwe ni pembejeo katika hatua ya kurutubisha, nguvu kazi, usafiri, kuweka miti kwenye godoro, ufungaji wa neti. Gharama zetu zote zimeongezeka mwaka huu.
Wafanyakazi katika shamba kubwa kusini mwa Ubelgiji walikuwa na shughuli nyingi za kukata misonobari iliyokusudiwa kupamba vyumba vya kuishi kote Ulaya. Lakini mwaka huu Santa Claus anatazamiwa kuweka zawadi zake chini ya mti wa bei ghali zaidi, huku Ulaya ikikabiliana na msukosuko wa kiuchumi. Pallets, vifungashio na kazi, gharama zimepanda kwa zaidi ya miezi 9 baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kumvamia jirani yake. Mfumuko wa bei wa kila mwaka nchini Ubelgiji ulitarajiwa kuwa asilimia 9.5 kwa mwaka 2022 na mishahara itapanda moja kwa moja kulingana na ongezeko la bei chini ya sheria za nchi.
Donc on peut dire que le coût de production du sapin de Noël.
Tunaweza kusema kwamba gharama za uzalishaji wa miti ya Krismasi imeongezeka kwa asilimia 20, na kwa hiyo ndani ya gharama hii ya uzalishaji tunapata kila kitu ambacho nimeorodhesha. Maelezo sahihi ni wazi, unapaswa kuingia meza ya Excel kuweka tu pallet ambayo iko nyuma yangu.
Bêtement une palette qui est là derrière moi,
Ilikuwa ikigharimu euro 25, inagharimu zaidi ya euro 50 leo.
un peu plus de 5.
Mkoa wa Wallonia nchini Ubelgiji huzalisha miti milioni 2 ya Krismas kila mwaka na kuifanya nchi hiyo kuwa ya pili kwa mauzo ya miti ya misonobari barani Ulaya baada ya Denmark, mamlaka za ndani zilisema. Mara baada ya kukatwa, miti hupakiwa kwenye lori kwa ajili ya kupelekwa katika bara zima. Lakini kibaya zaidi, D Wouters pia anatatizika kutafuta madereva wa malori, kwani wengi wamekatishwa tamaa kuchukua kazi hiyo kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta.
Donc voilà ici une palette de sapin de Noël qui va
Hapa kuna godoro la miti ya Krismasi ambayo itaondoka leo kuelekea eneo la Paris. Ni mti ulioidhinishwa ambao unahakikisha ubichi na ubora wa mti huo na rangi yake. Kwa hivyo utauzwa kuanzia wiki ijayo.
Kupanda kwa wazalishaji kunatazamiwa kuwa na athari mbaya kwa watumiaji ambao pia wanakabiliwa na matarajio ya kuona gharama ya milo ya Krismasi ikipanda pia. Jonathan Ligausi, rais wa muungano wa wamiliki wa vitalu katika eneo la Ardennes, alikadiria kuwa wateja watalazimika kulipa kati ya asilimia 5 na asilimia 10 zaidi mwaka huu au euro 2 hadi 3 kwa mti wa wastani. Lakini licha ya misukosuko wa sasa, wakulima wanasalia na imani kuwa wanaweza kukabiliana na hali ngumu zaidi. Katika miaka 2 iliyopita walikuwa na mauzo ya kipekee, kwani vizuizi vya virusi vya korona viliona shughuli za burudani zimefungwa na kusukuma watu wengi zaidi kupamba nyumba zao wakati wa Krismasi. Zaidi ya ongezeko la sasa la mfumuko wa bei, wengine wana wasiwasi zaidi kuhusu changamoto ya muda mrefu ambayo mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kuleta kwa miti inayokuwa.
Où est-ce qu'il va se retrouver? Donc ici on est face.
Hapa tunaangalia Nordman ambayo ina urefu wa mita 1.75, ilikatwa leo na itawasilishwa kwenye kituo cha bustani siku ya Jumatatu. Kwa hivyo ni safi sana. Ni mti huu una umri wa zaidi au chini ya miaka 10.
Mwaka huu ukame wa muda mrefu wakati wa kiangazi uliua baadhi ya miti ambayo inaweza kuonekana imesimama katikati ya shamba. Asia Gamba, Mwanzo TV.